Mbele, Rais William Ruto yuko jijini Seoul, Korea Kusini, akitarajiwa kufanya mashauriano na mwenyeji wake Rais Yoon Suk Yeol. Rais William Ruto amekutana na spika wa bunge la Korea Kusini akiendelea na ziara yake ya siku 3 anakolenga kuimarisha uhusiano wa Kenya na nchi hiyo kwa kilimo, teknolojia na miundo msingi. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Rais William Ruto alianza ziara yake nchini Korea Kusini Jumanne kwa kukutana na baadhi ya Wakenya wanaoishi humo, akisema kuwa Kenya inalenga kuimarisha uhusiano wake na nchi hiyo ya mashariki mwa Asia.
For the first time, I have set up a ministry that will be responsible for our blue economy because we have huge resources. And this great country has the potential to work with us, either as public or even private sectors.
Jumatatu, Rais Ruto alikutana na spika wa bunge la Korea Kusini Kim Jin-pyo, ambako alitarajiwa kusaini mikataba ya kilimo kati ya Kenya na nchi hiyo kufanikisha uhusiano wa kibiashara.
Kenya is now growing to be a big exporter of avocado. We are already the leading exporter of tea. We are the leading exporter of coffee out of the continent.
Rais analenga kuona Wakenya zaidi wakiishi na kufanya kazi nchini humo.
You have to understand what is your competitive advantage as a nation. As Kenyans, we have the best human capital anywhere in the globe.
Kenya inatafuta ushirikiano zaidi katika sekta kadhaa, hususan teknolojia ya mawasiliano ICT, elimu, famasia na miundo misingi unaopewa kipaumbele.
Among the items that we are looking to discuss with our counterparts here are matters of security and how we can enhance our security posture as a country, how we can build our navy and other security agencies that will help us not just secure our country.
Uhusiano wa Kenya na Korea Kusini ni tangu mwaka wa 1963 pale hayati Rais Jomo Kenyatta aliipa nchi hiyo mkopo wa dola 10,000. Wakati huo uchumi wa nchi hizi mbili ulikuwa na uwezo sawa, ila kwa sasa Korea Kusini ni miongoni mwa nchi 20 bora kiuchumi na kimaendeleo duniani. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.